Karibu tena mtazamaji kwenye makala yetu siku ya leo ya Afya Yako. Baada ya kukupeperushia makala yale, sasa tutaingia kwenye mahojiano tukiwa na daktari hapa na mama ambaye amepitia ile hali ambayo alikuwa nayo katika wakati wake wa uzazi. Lakini kabla ya kwenda kwenye mahojiano, mtazamaji, wacha tukupe taarifa ambazo tulikuwa tumezipa kipaumbele jioni hii. Wenyeji wa Kilifi waliandamana hii leo wakidai kuwa kaunti yao inaendeleza ufisadi. Baadhi ya wenyeji katika kaunti hiyo walimtaka Gavana Kingi kuwajibikia ufisadi unaokumba kaunti. Wanafunzi wa chuo kikuu cha Maasai Mara waandamana na kutatiza shughuli za usafiri barabarani. Hii ni baada ya mmoja wa wanafunzi hao kupatikana hapo jana akiwa na majeraha baada ya kupigwa na wahudumu wa bodaboda. Na milionea wa Kisumu aandaa sherehe ya kukata na shoka baada ya kushinda shindano la bahati nasibu. Mshindi huyo alikwenda nyumbani na zaidi ya shilingi milioni 20 mapema mwezi wa Julai. Na mtazamaji, karibu sasa tuende kwenye mahojiano yetu, kukupa tu taswira kidogo ama sura ya mahojiano yetu leo. Kwa mara nyingine tena, mada tutakayozungumzia sio mada geni, wakati fulani tushawahi izungumzia, lakini leo kidogo tutaingia ndani zaidi kutaka kujua swala hili. Ni swala ambalo linalozungumzia ni watoto wachanga ambao wanaozaliwa katika siku ambazo hazijatimia kuzaliwa. Hapa nazungumzia watoto wanazaliwa chini ya wiki 25. Maanake kawaida mama mjamzito huwa ana kama wiki 38 mpaka 40 za kujifungua, wakati ambapo Mungu huwa hufanya maajabu yake na mtoto kutengenezwa na kuwa kamili tayari kuingia kwenye ulimwengu. Lakini wakati mwingine huwa mtoto anazaliwa chini ya wiki 25. Je, hali hii inatokamana na nini? Hii leo hapa studio, kwenye studio zetu basi tuko na daktari mmoja ambaye ni daktari wa masala ya uzalishaji katika hospitali kuu ya Kenyatta hapa jijini Nairobi, na vile vile ni mwalimu anayefunza katika chuo kikuu cha Nairobi mambo kama hayo. Karibu sana Daktari Diana Ondieki katika studio zetu.
Asante sana.
Vile vile niko na mama ambaye atatupa hali halisi ya mambo ambayo amepitia wakati ambapo alijifungua watoto wake mapacha. Kongole sana kwanza. Watoto wamefika miezi
Asante sana. Miezi 5 leo.
5 leo eh?
Yeah.
Karibu sana Irene katika studio zetu vile vile.
Asante sana Manzu.
Nitaanza na daktari, labda kutufahamisha tu ili neno preterm babies linamaanisha nini na hasa huwa linatokamana na nini hali hii?
Sa preterm babies ni jinsi ulivyoeleza, ni mtoto ambaye amezaliwa baada ya wiki 25, lakini sana sana tunatumia wiki 28 kwa sababu tunaangalia mtoto ambaye akizaliwa anaweza ishi. Mtoto ambaye ako chini ya hapo ni kitu tunaita miscarriage, kwa sababu hapo hata ufanye nini huyo mtoto hawezi kuishi. So pia tunaangalia juu ya wiki 37. So huyo ni mtoto ambaye amekomaa, akizaliwa tunajua hatakuwa na shida. So kutoka wiki 28 hadi wiki 37, huyo ni mtoto ambaye sasa tunaita akizaliwa hiyo wakati preterm baby. Yeah.
Na ni mambo gani labda anapelekea mama mjamzito kujifungua mtoto wakati ambapo sio muda ambao umewekwa? Kwa mfano hiyo wiki ya 38, 37, kuna hapo huwa yuko tayari kuzaliwa, lakini wengine unakuta wiki ya 25 mtoto amezaliwa.
Yeah, inabidi azaliwe. Mambo ni mengi. Saa zingine unaweza pata hiyo leba inaweza anza peke yake huyo mtoto akazaliwa. Ama saa zingine inaweza kuwa ni sisi ambao kama madaktari tunaona huyu mama itakuwa faida kwake tukimzalisha mapema. So, lakini utapata wakati mwingi ni kama 80% leba tu itaanza peke yake na utapata huyo mama amezaa. So kwa upande ambao sisi kama madaktari tutazalisha mama ni wakati tunaona afya yake ako at risk, ni kama maisha yake yako hatarini. So tuseme kama mama ako na shida ya high blood pressure, kama ako na shida ya sukari, shida ya figo, ambapo tunaona lazima tumzalishe kwa sababu akiendelea kubaki na mimba anaendelea kukua vibaya na vibaya zaidi. So wakati kama huo tunaweza zalisha mama mapema. Lakini tuseme Uchungu ianze peke yake. Sababu ni nyingi. Inaweza kuwa maji yamepasuka. Na maji yakipasuka, tuseme na uko wiki 30, hiyo ni kama huyo mtoto tayari lazima utamzaa kabla ya kufikisha masiku. Kitu kingine muhimu sana ni infection. Ya, kupata infection. Hiyo tu itatrigger hizo contractions na utapata mama akipata huo uchungu na akizaa.
Aha.
Ya, mambo mengine ni kama kupata mtoto zaidi ya mmoja, mapacha watatu, wanne, kwa sababu ya venye nyungu ya mtoto ina expand zaidi, unapata anapata hizo contractions na anazaa kabla ya masiku. Mambo mengine tunasema ni kama mama akivuta sigara ama akikunywa pombe wakati ako na mimba ama akitumia madawa ya kulevya, inaweza leta shida hapo kidogo.
Aha.
Yeah.
Tutarudi baadaye uje utuelezee jinsi mama anastahili kumwangalia mtoto yule ambaye amezaliwa katika wiki labda kuanzia 25 mpaka 28, siku ambazo zilikuwa bado hazijatimia kuzaliwa. Lakini wacha nije kwa mama Irene Katumo hapa, na moja kwa moja kwanza tungetaka kusikia hisia zako. Ulijifungua mapacha na wakati ulijifungua ni wakati ambapo muda ulikuwa haujafika wa wao kujifungua.
Ndio.
Imekuwa kuwa vipi?
Kusema kweli watoto walikuja kabla ya muda uliotarajiwa kufika, walikuja at 34 weeks. Na hapo daktari wangu alikuwa ameniambia tungoje wafike 36 weeks, lakini hatukufika hapo.
Ndio. Aha.
Walifika mapema hapo na hapo tukaenda hospitali tukapata watoto, lakini walikuwa na uzani wa chini.
Aha.
Uzani wa mmoja ulikuwa kilo 1.8, ule mwingine alikuwa kilo 2.
Aha. Aha.
Basi hapo ndio tukaanza kulea preterm.
Aha. Na katika ile hali ya daktari kukuambia kwamba umejifungua katika wiki ya 30 na ngapi na nne, daktari alikuambia ni sababu gani labda zilipelekea kujifungua mapema?
Na 4. Sababu moja ile iliyokuwa kuu ni kwa vile nilikuwa na mapacha. Mapacha na wakaja mapema kwa sababu nilikuwa na mambo mingi nilikuwa nashughulikia. Basi hii ilifanya nikakuwa na watoto mapema kuliko vile tulipokuwa tumekusudia. Kwa maana alikuwa ameniambia niende bed rest hiyo siku hiyo ndio watoto wakaja.
Aha. Aha. Kumaanisha ulikuwa haukupumzika sana, ulikuwa una shughuli za kazini, unaenda huku na kule, pilika pilika, ndio hali ambayo ilipelekea wewe kujifungua mapema.
Nilikuwa active, tuseme vile, nilikuwa very active.
Aha. Aha.
Ndio maana watoto wakaja mapema pia.
Aha. Umesema sasa ni mwezi wa ngapi? Wa tano?
Saizi tuko miezi 5 leo.
Miezi mitano. Vyema kabisa. Hali imekuwa vipi labda katika kuwalea watoto hao kuanzia ujifungue?
Safari haijakuwa rahisi, naweza sema vile, lakini cha muhimu nimepata support kutoka kwa kila mtu.
Aha.
Kutoka kwa bwana yangu, kutoka kwa wafanyikazi wenye niko nao, kutoka kwa marafiki, kila mtu amenipa support. Walipozaliwa watoto walikuwa wadogo, kunyonya ilikuwa rahisi. Basi pale inamaanisha lazima ujishughulishe, ujue vile watoto watakula. Basi tukatoka pale wakakuwa wakubwa kidogo, wanaweza nyonya, wanaweza kuwa wakubwa. Sasa hivi vile tunavyoongea wamefika kilo 5.
Aha.
Kwa hivyo safari tumeendelea nayo.
Na upande wako wewe mwenyewe labda ulikuwa unajiangalia vipi katika kuhakikisha kwamba, manake ni mzigo mara mbili, watoto pacha, na kula chakula ulikuwa unakula vipi na hali yako ya afya sasa ilikuwa vipi?
Hali yangu ya afya ilikuwa sawa, kula chakula ile ya kawaida, chakula yenye itakupa nguvu, matunda, kujishughulikia wakati wowote. Ukiwa na mapacha lazima ujishughulikie ndio ukuwe na maziwa ya kutosha ya kuwapa.
Aha. Vyema, tutarudi tuendelee namna ambavyo unavyowalea watoto pia, angalau wale ambao wanaotazama wapate kujifunza mawili matatu. Lakini daktari, nataka tuingie kwenye ile aftercare baada ya watoto kama hawa kuzaliwa, huwa mnawashauri mambo gani kina mama ambao mara nyingi wamejifungua watoto muda ambao ulikuwa haujatimia miezi 9 ile?
So sana sana wakiwa kwa hospitali hao watoto wanaangaliwa vizuri sana. So changamoto inakuja wakati akina mama wanaenda nyumbani na hawa watoto. Na kuna vitu vitatu ambazo tuna emphasize sana. Moja ni kuwalisha hawa watoto jinsi alivyosema. Lazima umlishe ndio aweze kupata hizo kilo aweze kukua.
Hapo nazungumzia kumnyonyesha mtoto.
Kumnyonyesha, lakini wakati mwingine hawezi kunyonya, so tunaongea juu ya cup and spoon. Yaani kumpa.
Aha. Maziwa unampa na kijiko.
Exactly.
Aha.
Alafu kingine ni kuhakikisha kuna joto, kwa sababu wakiwa wadogo hivyo hawawezi kugenerate joto kwa sababu hawajaweka ile fat katika miili zao. So lazima hiyo room ama utumie ile tunaita kangaroo method. Unachukua mtoto unambeba kwenye ngozi yako alafu mnafunikana ili apate hiyo joto.
Aha. Aha.
Kitu kingine ni kuosha mikono. Hata wageni jinsi wanakuja kufurahia mtoto, kumtembelea nini, lazima kila mtu ambaye ataguza huyo mtoto anawe.
Hapo unazungumzia usafi sasa.
Usafi.
Kwa sababu tumesema kitu kingine kinaweza wamaliza watoto virahisi sana ni infection.
Aha.
So hivyo vitu vitatu ni muhimu sana na watoto wengi wanakuwa sawa na wanakuwa vizuri.
Aha.
Yeah.
Napozungumzia masala ya kumhakikishia kwamba anakunywa maziwa vizuri, unazungumzia swala la kumnywisha na kijiko. Hii ni sawa, inaweza fanyika?
Inaweza fanyika. Kitu ambacho kinafanyika na mtoto
Maanake hapa fikiria, kumbuka huyu ni mtoto mchanga na pia tunaangalia usafi wa mama, mazingira pia ambayo yuko nayo.
ndio.
Kijiko ni sawa?
Ni sawa.
Eh.
Kwa sababu hata kwa mtoto ambaye amefikisha miezi 9 lazima usafi ni muhimu.
Aha.
Na kuna venye wamama wanajua jinsi ya kusterilize hizo kijiko na kikombe ambacho watakuwa wanatumia kwa mtoto, kuchemsha kwa maji moto, unajua vitu kama hizo zinasaidia.
Aha.
Na kuwa na ndoo kwenye unaweka vitu zako zenye unatumia kwa kumlisha mtoto. So hiyo ni muhimu na kila mama anaelezewa.
Aha.
Na saa zingine hata ikiwa changamoto unaweza pata mama anatumia syringe ili kumpa exactly ile amount mtoto anahitaji kwa kilo yake.
Aha.
So kuweza kumlisha mtoto wakati huo hatuwezi sema ni kazi ngumu hivyo, bora mama ameonyeshwa jinsi anafaa kufanya.
Tuje katika afya ya mama pia, na mnawashauri kina mama kama hawa labda wale vyakula aina gani na wajishughulishe vipi, yani katika kuhakikisha kwamba kama ametaja amekuwa active sana. Ni mambo gani ambayo mama kama huyu anatakana afanye na yale ambayo asifanye?
So kwa upande wake unaona alikuwa na mapacha na alikuwa anahitaji bed rest wakati huo, lakini akafanya kazi sana. Saa zingine tunasema mtu akiwa na stress, akiwa na mawazo sana, actually inaweza trigger hiyo labor. Ndio unasikia mtu akifiwa, suddenly unasikia kesho alizaa. Ni kwa sababu ya hiyo.
Aha. Aha.
Yeah? Kitu kingine, kwa sababu umeuliza kuhusu chakula, ni muhimu sana hata kabla ya kushika mimba, huo umetengeneza mwili wako, umepata enough stores tunasema, ili uweze kubeba hiyo mimba vizuri. Kwa sababu tunasema ukianza mimba kama uko na kilo ndogo sana ama uko na kilo nyingi zaidi, si vizuri. Na pia ukiwa na mimba na huli vizuri, kumaanisha haupati kilo venye unafaa kupata kilo kila mwezi, kwa sababu tunasema kila mwezi ni muhimu unapata kilo moja, unaongeza kilo moja.
Ndio. Aha.
So pia hiyo ina affect sana kwako kuweza kubeba mimba vizuri.
Vyema, Mama Irene, labda kwa watazamaji wetu ambao wanaokupata hivi sasa, unaweza kuwaelezea mambo gani ambayo watakuwa hayatokuwa wakiyafanya ili kuepuka zile changamoto ambazo ulipitia baada ya kujifungua hadi sasa?
Ya maana sana na ya muhimu sana kenye ningeambia watazamaji ni kana kwamba wamama kama hawa wanahitaji msaada wenu tena sana. Ukiwa na mtoto mdogo mwenye amekuja kabla wakati wake ufike, the challenges are so many. Wengine kama vile daktari alivyotuambia, hawezi wakanyonya kwa sababu hawana nguvu, hawajapata hizo nguvu za kunyonya.
Ndio.
Sasa yabidi wakamulie na tena uwape tena maziwa. Usafi kitu ya muhimu, ukuwe na ndoo yao wawekee. Hizi ni vitu zafanyika, lakini ni vile watu wengi hawajatoka nje kuambia watu kana kwamba walipata watoto wao mapema, ama wengine wakisema tumepata watoto wetu mapema, basi the society anza kukublame, you did not do the right thing.
Aha.
Yes.
Daktari, kumalizia, mara nyingi watoto kama pia huwa wanawekwa kwenye zile mashine za kisasa zaitwa incubator. Mbona mnawapeleka pale na huwa?
Sana sana ni venye nilisema wanahitaji joto. So incubator iko na hiyo controlled environment ambayo inaweza kuwapatia ile temperature ambayo wanahitaji kuweza, ndo kwa sababu mtoto akitumia mafuta yake kuchoma hiyo kupata hiyo energy hapati kilo, so huyo mtoto hatakuwa. So incubator ikimpatia hiyo joto atatumia hizo kilo kwa kukua, yani hiyo energy kwa kukua mtoto mkubwa.
Aha.
So hivyo ndo kwa maana incubator inahitajika zaidi, na pia kwa kuprevent infection.
Vyema. Infections, eh?
Yeah.
Vyema, kumalizia, labda utawashauri vipi kina mama ambao labda wako kwenye hali hii ambao walijifungua mapema na anapata changamoto ambazo Irene labda amepitia? Kama gynecologist utawashauri kina mama hawa wafanye nini?
Cha muhimu sana ni mimba ambayo itakayofuata, na hata kwa yule mtu yoyote ambaye anapanga kupata mimba, tunashauri uje ukaonekane na gynecologist, kwa sababu utafanyiwa check up.
Aha.
Ukipatikana uko na shida za high blood pressure, sukari, zitatibiwa, zitakuwa controlled hata kabla ya kuingia kwa mimba. Kama kilo ni shida, tutakwambia exercise, kula vizuri, tutakuagiza. Alafu ukiingia kwenye mimba unaingia ukiwa sawa, mwili yako inaweza kustahimili hiyo mimba.
Aha. Aha.
Yeah, so cha muhimu sana ni check up.
Check up za mara kwa mara, hasa wale ambao wanataka kupata mimba.
Exactly.
Asanteni sana Daktari Diana Ondieki kutoka Hospitali Kuu ya Kenyatta hapa, ambapo pia vile vile unafunza katika Chuo Kikuu cha Nairobi. Asante sana kwa kuweza kufika. Irene, pia Letu nikutakia kila la heri katika shughuli hii ya ulezi. Naona umekuja na mzee, kwa hiyo naona mambo si mabaya hapa kwa hapa katika ulezi wenu. Asanteni nyote kwa kuweza kufika. Mtazamaji, basi kufikia hapa hatuna la ziada ila ya kutamatisha taarifa zetu. Yamekuwa makala ya Afya Yako ambayo yanakujia kila siku ya Alhamisi. Lakini kabla ya kutamatisha ama sisi kuondoka, pata baadhi ya taarifa ambazo tumezipa kipaumbele. Kesho pia ni siku, naomba tukutane tena. Kwa heri. Wenyeji wa Kilifi waliandamana hii leo wakidai kuwa kaunti yao inaendeleza ufisadi. Baadhi ya wenyeji katika kaunti hiyo walimtaka Gavana Kingi kuwajibikia ufisadi unaokumba kaunti. Wanafunzi wa chuo kikuu cha Maasai Mara waandamana na kutatiza shughuli za usafiri barabarani. Hii ni baada ya mmoja wa wanafunzi hao kupatikana hapo jana akiwa na majeraha baada ya kupigwa na wahudumu wa bodaboda. Na milionea wa Kisumu aandaa sherehe ya kukata na shoka baada ya kushinda shindano la bahati nasibu. Mshindi huyo alikwenda nyumbani na zaidi ya shilingi milioni 20 mapema mwezi wa Julai.